A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo ni siku ya furaha. Wazazi wamekuja nyote, wake kwa ume, watoto wetu na vile vile wageni wetu hawa mnawaona. Kwanza ndugu yetu huyu Abu Shuraim wakiongozwa na hii mnaiona hii kamera iliyoko hapa AQ. Hawa watu malengo yao ni moja peke yake, ni kuleta vijana pamoja, kuwatoa katika njia mbaya, kuwaongoza katika njia mzuri. Na hii wanaofanya wao utawakuta pale Old Town vijana katika boxing, kuogelea, mpira, utakuta wote, na kila Ijumaa wana kikao chao wakiongozwa na huyu mzee mnayemwona, mkimsikia Sheikh Babu Ali, ndiye huyu hapa. Huyu ndio mnayemwona kwenye YouTube kila siku, ana lengo moja peke yake. Malengo yake uongozi kwa vijana na kuwatoa katika njia mbaya na kuweka katika njia mzuri. Wasichana wetu walioko hapa, safari mlionayo ni ndefu. Vijana mlioko nyuma, safari ni ndefu. Mmetoka primary mkienda na mfagio na sufuria na bakuli na mwiko. Sasa inshallah mtaingia secondary, hakuna mwiko, hakuna mfagio. Sasa kule ndio safari yako ya elimu inaanza. Hapa mwanzo ilikuwa unakuzwa tu kujua, lakini safari ya elimu sasa unaelekea kule. Na naomba wakati matokeo itakapotokezea inshallah, bahati mbaya ukaanguka, usivunjike moyo, sio mwisho wa safari. Safari bado ipo, shule zipo, college zipo, na inshallah muendelee ili mpate elimu. Yoyote anayekuwa na elimu anakuwa na nuru katika maisha yake. Wasichana wetu hawa, waume ndio sisi. Nataka kula marungi, nataka kula mgokaa. Hata sasa nitoka nyimbo mpya. Mshaisikia nyimbo sema nini? Wanaume kila siku ndio hutoa zawadi kwa msichana, sio? Lakini sasa tunataka zawadi kutoka kwa wasichana watuonge sisi. Mpaka tunkua sasa tutakuwa kama mila za kibaniani. Msichana ndo amoe nani? Vulana iko hayupo. Kwa hivyo dadangu, mwanangu mloko hapa, fanyeni bidii musome, muishike elimu na mkono mbili, utaheshimiwa katika maisha yako. Wanaume anamheshimu mwanamke pindi mwanamke anapokuwa na elimu yake. Utakuta ndani ya nyumba utazaa watoto Mungu akikujalia, na malezi yatakuwa mazuri, na bwana ndani ya nyumba atakuheshimu kwa sababu wewe ni msomi na wewe unaweza kuitegemea. Na wavulana wetu hawa sasa shule zimefungwa, wakati si sasa kuingia vichochoroni, mkaanza kupiga majumba watu makelele, mkaanza kuleta maneno mabaya, mkaanza kukaa na wavutaji bangi, kwa sababu polisi akija akiwashika, hata wewe ambaye uvuti bangi utabebwa, alafu baadaye uanze kusumbua mama zenu. Na wakati huu unaokuja ni wakati wa siasa vile vile. Tunawaomba watoto wetu na madada zetu na watoto wasichana wetu na nyinyi vijana, msikubali kutumika kwenda katika siasa na kutukana watu na kurusha mawe. Muwe ni watu wenye adabu zenu. Kura ni haki yako, mpigie unayempenda. Amka asubuhi ukapige kura, urudi kwako nyumbani, ukae na watoto wako. Lakini tabia ya kwenda kutumika nje na kufanya vurugu msikubali hata dakika moja. Safari hii mmesikia vizuri, mwaka jana tumepeana zawadi kwa watu watano peke yake. Safari hii kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu, ndugu yangu MC amekuja na 20,000. Hii 20,000 yake hii ni ya leo, mpaka siku results itakapotoka ndio tutajua tutakusanya ngapi. Ndugu yetu Shuraim amezungumza na ile kamera. Ile kamera ina maneno mengi sana, msione kamera tupu ile. Ameizungumza na ile kamera kwa wale wanaijua ile kamera, na akawaambia ya kwamba anahitaji 100,000 ama na zaidi, ili tufanye nini? Watoto wetu wapate zawadi. Na sisi Masjid Musa tayari kuna wenzetu hapa washapanga karibu gazeti tupata ngapi juzi, zaidi ya shilingi 20,000 na kitu. Kwa hivyo Na mimi hapa kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu na wengine tutashirikiana na kutafuta wengine, tuhakikisha kwamba baada ya results zawadi zenu mtapewa. Hamtoamini safari hii. Wallahi tuko na lengo moja, ndugu yangu niko naye Sheikh Khalfan, huyu ni mwalimu wa Sheikh ni Memo School. Ndugu yetu nani Hassan ni mwalimu wa Memo School. Ndugu yangu Salim Jafar yule ni mwalimu. Ndugu yangu huyu, sote sisi tutoka hapa, lengo letu nini? Kuinua watoto wetu na vijana wetu. Hatuna malengo mengine, sisi tushakuwa tayari wazee, lakini lengo letu nini? Nyinyi mwamke. Tukatengeza hizi mbao unaziona unavokaa hapa, na tunaitaka hii nyumba hii hapa juu iwe ndio nyumba yenu muweze kusoma. Twawataka form 4 pia waletwe hapa, lakini pesa hatuna, kwa sababu mwalimu kila siku atakulipwa na hakuna mzazi mmoja anayetoa shilingi. Na sio ati tuwakejeli, la, sisi tuwapenda walete watoto wenu. Sisi tunatafuta hizo pesa kuwapatia hao walimu, lakini insha Allah mwakani tuko na bidii kuhakikisha kwamba tumeleta walimu mpaka form 4. Watu wa form 4 wanasoma huku na primary wanasoma huku. Tuhakikishe kwamba Sheikh Shuraim na Mzee Babu Ali wamekuja, hawakuamini kwamba Musa itakuwa namna hii leo, na lengo ni moja, elimu. Kwa hivyo siku ikifika ya zawadi, zawadi tuko nayo, na lengo safari hii wacha 5, tuna zaidi ya 10 na 10. Na watakia kila la kheri. Mungu afungulie nuru katika maisha yenu, muwe watoto wazuri wenye kusikiza wazazi wenu. Inshallah siku ya mtihani ukiwekewa karatasi juu ya meza, usijaribu kushika karatasi haraka haraka. Kwanza kabisa ukishawekewa karatasi juu ya meza, enua mkono juu, muombe Mola wako aliyeko mbinguni ili aweze kukuondolea hofu kwenye moyo wako na aweze kukusailisha wewe ili ujibu ile maswali. Sio ukiwekewa karatasi tu unachukua unafungua haraka haraka, la, wacha karatasi kwanza hapa, enua juu mkono wangu, Mwenyezi Mungu, mimi niko hapa na wewe ndio mwalimu wangu, na wewe ndio mkombozi wangu, na wewe niondoe hofu yangu, na mimi leo inshallah baada ya mtihani huu nataka kuona matokeo ya kufaulu. Kwa hivyo nawatakia kila la kheri, na wazazi na waomba muwe na rahma na watoto wenu, wachukulieni vizuri. Ikiwa bahati mbaya wameanguka, bado safari haijaisha. Usaidizi wa aina yoyote, upande wa mashule, upande wa nini, msione haya. Sisi tuko kokote mnapotaka tutawapeleka na watoto watasoma. Hatuna shilingi, tutatafuta kwa marafiki, watoto wetu wafanye nini? Wasome. Kwa hivyo tuna furaha sote si hapa, lengo ni hawa ili waweze kufaulu. Kwa haya machache nawatakia kila la kheri, na Mungu awajalie mwenye kufaulu mitihani yenu na aondole hofu katika nyoyo zenu, ili tukisikia Masjid Musa kuna watu wametoka 400 hapa, zaidi ya watoto 20. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bwana Chairman, kwa maneno yako ya busara. Na mwaka jana katika watoto waliokelia mtihani, aliyeibuka nambari ya kwanza na maksi 400 na zaidi ni kijana ambaye anaitwa Gahtan Shaabi Islam, na Gahtan ni mtoto wa Chairman. Kwa hivyo akizungumza hapa anazungumza kwamba yeye ni mfano mwema wa kuigwa. Kwa hivyo ile maksi aliyoipata Gahtan, tuomba wengine waisurpass maksi kama ile. Sitaki kupoteza muda sasa, nafikiri ni wakati wa kuwasikiliza watoto wetu namna gani wamefaidika, na vijana wangu watatu wa kiume kina Darshad, Nasser, tafadhali naomba muje hapa mbele. Na ikiwa watoto wanakuja hapa, wazazi wetu watukufu, Chairman amezungumza jambo muhimu sana kwamba ikiwa mtoto ameanguka usione ndio mwisho wa safari. Na hawa watoto sasa watakatiwe moyo. Kuna wazazi tayari washatoa vitisho, ukaniletea maksi 200 hapa utapahama we, ukaniletea sijui maksi 120 sijui mimi na wewe ni hivi na hivi. Sasa mtoto tayari ana ile hofu, hajaingia kwenye mtihani ashakuwa na hofu. Mwawajua watoto wenu ama mwawajua watoto wetu. Kuna wengine mashallah hawajakosa hata siku moja hapa, pengine wengine wakikosa ni kwa dharura. Vijana njoni, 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 nawasubiri nyinyi, mimi niwapatie hii hapa. Pengine mwingine akikosa ni mara moja. Kwa hivyo ikiwa pengine katika mtihani hawakufanya vizuri, basi msiwatukane wala msiwakejeli, kwa sababu mmeona ile juhudi yao, wanafanya bidii ya hali ya juu. La mwingine la kumalizia kabla sijawapatia vijana, njooni nyinyi, muona haya nini hapa? Na kila siku mko hapa. Kabla sijawapatia ni kwamba songeni hapa inshallah. Hawa watoto walipoanza shule, walipoingia class 1, Kila mtu alishikwa mkono na mamake na babake akapelekwa, si ndio? Na sasa mwamaliza, kesho mwanza mtihani, mwaonaje mkashikwa mkono mpelekwe? Muona haya? Hakuna hiyo. Ikiwa mzazi alikushika mkono siku ya kwanza kwenye imani akakupeleka, kwa nini kesho mzazi wako asiingie na wewe tuktuk akaenda na wewe ukajua leo baada ya miaka 6 7 mamangu ankuja na mimi mpaka shule, babangu ankuja na mimi, kwa hivyo wacha nifanye. Itakupatia nini? Itakupatia morale. Msijidai muona haya wala haya za nini? Sawa. Kwa hivyo wazazi ni muhimu, kama mtu ambaye waweza, asubuhi ukishainuka ukishamtilia dua, andamana naye mpaka geti ya skuli, mwambie mwanangu nenda, tawakkal kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo wacha tuwasikilize vijana wetu namna gani wamefaidika na tuition hino. Darshad. Na kijana wetu Darshad kidogo ana uzito katika kutamka, kwa hivyo tupeni makini katika kumsikiliza.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jina langu ni Dasat Muhammad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Natoa shukrani zenu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala na shukrani kwa wazazi waliotuleta katika tuition hii. Tuition hii tumefaidika sana, haswa mimi nilifaidika kwa masomo kadhaa.
Kwa hivyo washukuru nani walimu na wazazi?
Nawashukuru walimu wote kwa juhudi zao walitufundisha kwa bidii mpaka leo tumefika hapa mwisho. Kwa mwisho na natoa shukrani kwa walimu wote. Tisa, nini watoto wenzangu, teso msibabaike katika mitihani zenu, msibabaike kabisa. Baada, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, huyo ni Darshad, kijana ambaye tokea tulipoanza tusheni hizi hajawahi kukosa hata mara moja, na ameombea musibabaike, na maana yeye mwenyewe hajababaika. Don't panic. Kwa hivyo ukifika kwenye mtihani mkumbuke Darshad tu, kumbuke Darshad anatuambia nini? Usibabaike. Jazakallahu khair. Hakim, songa hapa, songa. Naam.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sadiqil amin Muhammad bin Abdullah khaliqil amin wa amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ningependa kutoa shukrani zangu kwa dhati kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha hadi siku hii ya leo wenye afya na uzima, na ningependa kumshukuru walimu wenzangu kwa kunifundisha,
Walimu wangu. Hujakuwa mwalimu bana, walimu wangu, walimu wangu. No. Wewe ona hapa mahali padogo hapa, ngoja uje wewe hapa, utapanic hapa. Haya.
na ningependa kutoa shukrani
Bas bas bas, naam.
zangu kwa walimu wangu kwa kunifundisha. Ningependa kusema kwamba nilikuwa sifanyi vizuri, lakini nilipokuja hapa nilipata faida nyingi sana katika masomo yangu. Nilitia shime na niliweza kutia fora katika mitihani niliyofanya. Na kwa wanafunzi wenzangu nawaambia msibabaike, mtie shime na mjiamini kwamba mtafaulu. Asanteni.
Mashallah, jazakallahu khair. Pia vile vile amesisitiza kwamba musibabaike, musibabaike. Hawa. Nasir, ndo hapa mbele, ndo hapa, ndo hapa.
Basi unichore.
Sija kuchora, sema namchora.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ningependa kutoa shukrani kwa Allah subhanahu wa ta'ala kutuwezesha kufika siku ya hii kama leo, na ningependa kuwashukuru wanakomiti wa Masjid Musa kwa kutuletea walimu kuja kutufundisha tuition. Na washukuru walimu kwa bidii yao na kutusaidia na revisions na topic ambazo hatukuwa tunazijua. Tumefaidika sana na yale yote waliotufundisha na tunawashukuru sana. Naombea wanafunzi wote kila la khair. Wa lakum, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, jazakallahu khair. Ali Muhammad naye pia vile vile ana mazungumzo kuhusu tuition.
Yeye ni mzungu, yeye anataka kuonesha ni tofauti na wenzake. Mashallah, mashallah. Wengine atakaokuja atazungumza Kiarabu hapa. Ashaanza mashallah. Bismillah.
The chairman of Masjid Quba.
Masjid Musa. Ameanza kupanic kabla mtihani. Darshad amesema don't panic. Masjid Musa. Wajua msikiti wake ni Masjid Quba. No. Quba iko katika moyo wake, ndio msikiti wake. Kwa hivyo musi haya. Haya, hiyo tumedelete hiyo. Tumedelete hiyo. Tuanza. Haya.
The chairman of Masjid Musa, the chairman of the welfare tuition, the MCA, parents, teachers and pupils. Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Praise be to Allah for His blessing and praise be to Him for His grace and gratitude. Prayers be to Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, for he is the one chosen by the Almighty to spread the word of Allah. Our dear parents, thank you for attending this function. To my teachers, tuition teachers, thank you for teaching us and taking us from the darkness of not knowing to the path of light. My dear students, my fellow candidates, may God grant you ease and success in your final KCPE exam. And may He be with you in the path which you chose. Thank you all.
Mashallah, huyo alikuwa ni Ali, mashallah. Takbir. Anaongea Kiingereza hapa. Sijui kama kuna baadhi ya wazazi wengine kiwapita, manake kuna wazazi wakikaa kwenye vile vipindi vile vya kuna nini mpaka aite we ndebu ndoo pale kila dakika anasemaje yule. Kwa hivyo utakuwa unatafsiriwa nyumbani inshallah. Haya, sasa tutawasikiliza na mabanati wetu watatu watakuja mbele. Haya, Rukia, Amne na Shaima, tafadhalini njoni haraka haraka kwa sababu ya wakati. Nataraji hakuna atakayezungumza Kihindi hapa, maana hakuna hata mmoja atakayeelewa hapa. Nani waanza? Haya, Rukia, bismillah. Songa mbele.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Standing in front of you is Rukia Uresi, one of the Standard 8 students who has been benefited a lot from this tuition center. Alhamdulillah, we thank Allah subhanahu wa ta'ala for giving us Mr. K and all the other teachers, not forgetting the Musa Education Committee and all the other sponsors and contributors who have thought about us and came up with such a noble idea of setting up and running this tuition center. On behalf of all the other students who are attending these classes, we say Jazakumullahu khair wa ba'da khair jannat na'im.
Mashallah, mashallah, mashallah. Mara kesho inkuwa kesho mna composition sio? Mara watu ambao utoe shukurani kule kwa kusoma tuition. Si ashapiga 40 sio? Out of 40. Ashapiga 40 mashallah, mashallah. Shaima.
Chairman, wageni, wazazi na wanafunzi, hamjambo.
Hatujambo.
Nimesimama hapa mbele yenu ili kuwajulisha umuhimu wa Musa Education and Community Welfare. Mimi ni Sheima Abadi, niko nasoma Al Khair na I have been coming in this place for tuition and alhamdulillah I have benefited a lot. You see, it's not easy for the teachers to come from where they are till here to teach us. And we agree that we have been a little bit disturbing, but they have been
Jitajeni, jitajeni.
bearing us. So thank you, teachers, for all the time. And students, I would like to encourage you, as all the speakers spoke before me, do not panic. It's an easy exams. Don't panic because most of us will say, oh, this is our last exams, we should do our best. Instead, you should say, no, alhamdulillah, I made it this far. And you should not panic. If you panic, you might not even see the questions properly. So, do not panic. And remember, Put Allah always in front, because once you forget Allah, nothing will go with you. So please, before you start the exam, say Bismillah, pray to your God, and everything will be okay. Thank you.
Mashallah, mashallah. Wazazi mwasikia watoto wenu wanajitaja wenyewe kwamba walikuwa wakisumbua. Walikuwa wakisumbua kweli hapa. Kila dakika hapa lazima tuzunguke hapa. Mara zunguka hivi, mara kwa kule, mara shapita na vile, yani kizunguzungu. Mpaka saa nyingine inabidi magharibi ni swali hapa wanione. Wakishaniona wasikia jiks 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 ndio kusomwe. Kwa hivyo haikuwa kazi ndogo, haikuwa kazi ndogo kwa hakika, na kumbe ulikuwa mwajua kama mwatutatiza, eh? Na kwa wale wanaotutazama wasifikirie kwamba kumetajwa Masjidi Musa wakaona hino tuition ni ya watoto wa Masjidi Musa peke yake. Kuna watoto watoka paka sehemu za Nyali, kuna watoto watoka sehemu za Sarigoi na wengine sehemu za Spaki na kwengineo. Kwa hivyo hino tuition ni open, sio kwa Waislamu tu, na hata wale ambao sio Waislamu pia tuition hii. Kwa hivyo wale ambao wanatutazama, wakati tutakapokuwa tunaanza na hawa ambao sasa wanaingia darasa la 8, tutawatangazia na walioko kokote, hata kama yotoka Nyeri aje tu hapa, atapokewa hapa. Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa
My name goes by Amina Shaaban, and I'm in front of you to thank you all for your attendance, and I'll be thanking all and everyone who supported us and the contributors. I'm so thankful to Allah for giving me a chance to see this golden day. And on behalf of all the candidates and my fellow students, I'm thankful to show you, I'm thankful to be here in front of you to represent you all, and may Allah bless you all. And as I can say that I've been improving a lot, and I'm thankful to Allah and everyone who has contributed, and may Allah bless you all. Jazakumullah.
Mashallah, mashallah. Takbir. Kwa hivyo hiyo ni ishara kwamba kesho language na composition tuko sawa. Kwa hivyo kabla hatujampatia Babu Ali maiki ili tufunge hafla yetu, twaomba katika wazazi mmoja upande wa kiume na kama kuna mwingine kina mama ambao mmeona faida mliopata katika Musa Education, twaomba tusikie kutoka kwenu. Naona ndugu yangu baki iko pale. Izungushe mic, izungushe kamera, afwan. Izungushe kamera.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sisi kama wazazi tunafurahia kuona watoto wetu wanaendelea, na tunashukuru kamiti ya Musa kusaidia watoto wetu, na tunaombea kila kheri katika mtihani wao wa kesho inshallah.
Shukran, jazakallahu khair. Kina mama.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi ni Ummu Darshad, yule kijana wa kwanza aliyezungumza. Nachukua fursa hii kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutufikisha hapa tulipofika. Pia nachukua fursa hii kuwashukuru walimu kwa kujitolea kwao. Hata tukisema wale wafadhili watawalipa, wallahi hatuwezi kuwalipa. Wamefanya juhudi kubwa sana, na Mwenyezi Mungu inshallah ndiye mwenye kuwalipa ujira wenu. Pia nachukua fursa hii kuwashukuru wafadhili wale ambao walikaa chini wakafikiria na wakaweka kikao kama hichi ili watoto wetu wapate kufaidika. Na alhamdulillah, mimi natoa ushahidi mbele zenu na mbele ya Allah kwamba watoto wetu wamefaidi sana. Nimeona great changes wakati mtoto wangu akija nyumbani anawasifu walimu wake. Naona vile bidii anayofanya, akipewa homework halali mpaka ahakikishe amezifanya. Ustadh Khalfani alikuwa hatujuani kwa sura, lakini tumejuana kwa simu. Kila wakati mimi nilikuwa nikimkera sana kumjulia mtoto wangu kwa sababu namjua ako na challenges, lakini alhamdulillah he's a very hard working boy, na inshallah yeye pamoja na wenzake wote Mwenyezi Mungu atawajalia kila la kheri, wawe min alfaizin. Mwisho kabisa, mimi am a teacher by profession. Nataka kuchukua fursa hii kuwapatia watoto wangu, wanafunzi wangu, na imani wengine wangu weni wamepitia kwangu. MCA wetu ananijua, As for now, I'm there as a senior teacher at Guru Nanak Primary School. Nimeanza kufundisha 1998, wengine wenu walikuwa hamjazaliwa. As young as I am here. Si mdogo hivyo, kwa hivyo nataka kuambia exam is just an exam, just like any other exam. There's nothing much, nothing to worry, no panic. You have all what you have. Your parents have played their parts. The teachers have played their role. I'm very much sure. You have also done well. You have been excelling. You have been doing exams several times. So there is nothing to worry about. Inshallah, you will pass with flying colors. Ameen. Min al-faizin, inshallah. Shukran.
Jazakillahu khair Ummu Darshad. Ummu Darshad mashallah alikuwa tukiwasiliana naye mara kwa mara kujulia mtoto wake, na wengineo walikuwa wakiona watoto wakija nyumbani tuna tuktuk, wengine mpaka tuktuk tulikuwa tukiwalipia. Ndio tuambia Masjid Musa tuition bure, feni bure, maji leo mumpata bure, na pia mtapewa pesa za kwanza. Mimi maji yanitolewa, soda yangu ilikuwa ninaika pale na sijaiona. Sasa sijui hawa walikuwa mko mbele hapa. Kwa hivyo itakuwa si sawa kama sijampatia dakika mbili Mr. Salim kuzungumza kidogo tu na yeye awasalimie, kwa maana mashallah juhudi aliyoitoa Mr. Salim hatujui cha kumlipa ni kitu gani, kwa maana yeye yuko hapa, na kama angekuwa mwataka pia watoto wenu akeshe nao angekesha nao pia, ni nyinyi wenyewe tu. Mr. Salim.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nafikiri kama walimu kwanza tutatoa shukurani kwa MEWA ya Musa Education Board, na tunatoa shukrani pia kwa MCA wetu kuja hapa MCA. Na jambo tu nitaka kusema kwa wanafunzi, maana tunasema exams ni kitu cha kawaida. Katika exams tunasema ni kitu kimoja tu tuangalie, maana asema determination take away panic equals to success. Hicho ndo cha kuangaliwa. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salam. Determination take away panic is equal to nini? Maalim Hassan pia vile vile, maanake katika hili jukwaa hapa watu wote wamezungumza, na itakuwa si sawa kama hajazungumza. Huwa yazungumza sana na wanafunzi, pengine leo patia wasia wa mwisho, sio kwamba wafa, wanakwenda kwenye mtihani. Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nashukuru wazazi na wageni wetu wote walioko hapa na kamati ya Masjid Musa kwa kufikiria jambo kama hili. Imeniregesha nyuma mwaka wa 1983, 85, wakati 844 ilipoanzishwa. Sisi tulikuwa ni walimu wa kwanza tuliojitolea kufundisha Mwembe Tanganyika. Tuligeuza zile maskani zetu tukazifanya sehemu za wanafunzi wetu, watoto wetu kufaidika. Kwa hivyo hili jambo ni muhimu na linasaidia jamii, kwa sababu kama jamii naona kidogo tulikuwa tumerudi nyuma katika mambo ya taalimu. Wenzetu ambao kwamba si katika jinsi yetu, utakuta mara nyingi makanisa wanasponsor shule. Sisi si rahisi kusikia msikiti umesponsor shule. Hatuna misikiti ambayo kwamba yasimamiwa, shule ambazo kwamba zasimamiwa na msikiti. Sisi msikiti ni pale pa ibada, tukimaliza tufunge msikiti, kila mtu ashike ende zake. Lakini nafikiri ni wakati muhimu tutumie sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo kwamba msikiti wake Masjid Nabawi ulitumika kwa kila kitu, ili watoto wetu na jamii kwa jumla ifaidi. Mimi ni mmoja miongoni mwa wale ambao kwamba nitakuwa nasimamia mtihani kesho kwenye senta yangu. Nawatakia hawa wanafunzi kila la kheri, na tumeambiwa mambo mengi wakati wa mkutano wa mahead teachers. Nawaambia wanafunzi, huu ni mtihani kama mtihani wowote mwingine. Usijaribu kufanya kitu chochote ambacho kwamba kitakuletea shida. Wewe na karatasi yako Walimu wamewapa vimengi na mtakuwa minal faizin. Fanya lile ambalo kwamba watakiwa ufanye, na inshallah tutakuja kusherehekea pamoja. Wa hadha, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa maneno yako ya busara na kuwatia moyo na motisha wanafunzi. Sasa tutampatia mzungumzaji wetu wa mwisho ambaye ni mgeni wetu Babu Ali, atatupatia take away. Leo ni kionjo, lakini tutamwalika rasmi Masjidi Musa na atakuja zungumza na vijana wetu.
Asalamu alaikum. Nilikuwa naomba kitu kimoja. Babu Ali huyu ni mtu ambaye kila Ijumaa yuko Masjid Mandhry, anakusanya vijana, wako na vijana wao wanaofundisha namna maadili, adabu, nidhamu kwa jamii, shuleni, barabarani, namna ya kuishi na nidhamu. Tunawaomba ndugu zanguni, haswa mlioko karibu na Masjid Musa, mimi bado namtongoza huyu mzee ili akubali pia hiyo darasa kama hiyo ailete kwangu Musa, kwa sababu huyu mpaka leo najaribu kuendelea mimi kuzungumza naye, na inshallah siku atakapokubali kuja Musa, ninawaomba tutawatangazia nyote, alafu nawaomba watoto wenu muwatoe majumbani wote waweze kuhudhuria hapa, waweze kufaidika kuanzia magharibi mpaka Isha, kwa sababu huyu mzee maneno yake ni ya busara, kila mahali anaitwa kwa thamani ili kuongoza vijana. Ila kwetu Musa bado tutamjaribu, na inshallah iko siku atakuja, na tukipiga firimbi watoto wenu wote waweze kuhudhuria inshallah. Sasa tunampisha Sheikh Babu Ali, mumone, mwamuona kwenye YouTube kila siku, watu wa majengo. Leo mzee Babu Ali tuko naye. Salamu alaikum.
Mtu mmoja tu alitumilizwa akaitapakaza nuru dunia nzima, let come what may, akatukua juhudi ile.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share.